Mchezo wa siasa ni mtamu sana. The players of politics ndio wale wale. Wacheza siasa ni wajanja sana. Tukutane na politics na policies. Tukutane na politics za Mheshimiwa Meja. Anasema hivi, akifanya vile, anafanya hivi, akisema vile, na ni yule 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 aliyesema vile.
Nani huyo? Mheshimiwa Meja.
Then another one was awarded to a lady called Mwamba, Madam Mwamba, who happened to be her campaign, chief campaign at the Women League, Warembo na Meja.
Madam Mwamba. Chief campaigner.
So we've unearthed so many things, ladies and gentlemen.
Huku you are a persona non grata.
Hapana, sio lazima mjue kwenye ninaenda.
Unasikia? Hebu rudi kwenye umetoka.
Nitakuwa na mheshimiwa. Kwa nini nirudi?
This is shoddy work.
Are you trying to say, Mheshimiwa, trying to say that that is not you and one Madam Mwamba in a sitting during your campaign meetings?
In fact, if you look at this, it appears as if I was addressing a funeral committee.
Haki
Na yeye hata wakati alikuwa ananifanyia kampeni nimemsaidia sana. Ungemuona wakati ule alikuwa anakuja kwa ofisi zangu nikimsaidia, hata fisi ingesindikisha yeye kwa mlango na isimuume, kwa sababu hakukuwa na pali ya kitu ya kukuliwa.
tulia tu, tulia.
Na sasa ndio anaongea vibaya hivi ati alikuwa ananikopeshea. Anakopeshea nani?
Tulia, tulia tu tuone venye tutadili na hii mambo.
Nyang'au yeye. Ni lazima niite press ndio tukanushe haya mambo.
Hiyo inaweza kuwa sawa.
Hii ni graveyard. Hii ni kunipeleka political ICU.
No, I know it looks bad.
And this is an attempt ikikaa namna hiyo without being addressed. It has a likelihood of making me to be a political eunuch. Na siwezi kubali.
Pigia ule madam.
And I'm calling them right away. You better prepare yourself.
Wacha hata na mimi niongeage na Gideon lawyer.
Ngoja kuongea na Gideon. Naita press saa hii. Ongea na Gideon gani na
Si lawyer at least akuwe na information.
up. I'm calling the press. Hello?
Hello.
Yeah, Mheshimiwa Meja speaking.
Okay, oh, Mheshimiwa Meja.
Mheshimiwa Meja speaking. I can see you have given a very nasty report in your daily newspaper concerning certain tenders and an interview that was held, I think yesterday,
How can I help you, sir? About, yes. Mm-hmm. Yeah, yesterday.
by PAC.
And yeah, and the meeting.
The allegations are false and cannot withstand the test of time.
They're not false.
And I'm offended by the report.
Okay. Yes, sir.
And I may seek legal redress. And I want to clear the air.
You are very sure.
Can you please come to my office and undo this mess?
Mm-hmm. Give us 1.5 hours, then we'll be there.
You better be here within that time.
Okay.
1.5 hour?
Yeah, 1.5 hours.
Fine. 1.5 hours.
So hiyo itakuwa by 10:30 utakuwa shafika. So umesema nisipigie Gideon, at least akuwe na information.
Ya nini?
Unajua ni wewe lawyer wetu, at least kukiweza haribika.
Sasa hapa hakuna cha lawyer, ni mimi naongea.
Okay.
In this ni mimi najitoa. Umeniweka kwenye hii mess yote. Be here, tutajitoa na wewe.
Now.
Mama, umesoma hii gazeti? Hebu angalia.
Gani?
Mi nimeboeka sana.
Sana. Hebu anga vitu dada anafanya. Hebu ona vitu dada anafanya.
Nini tena?
Wewe si uangalie ati ameunda barabara. Barabara gani? Hebu angalia barabara venye inafanana. Ona ameruka Mrs. Mwamba. Ati amjui Madam Mwamba.
Eh?
Na ndiye alimsaidia na campaign. Ah, huyu dada.
Anawezaje kumruka huyu?
Hiyo sio shofiti. Dada sijui anafanya nini. Hiyo si shofiti. Mimi nimeboeka sana.
Mheshimiwa.
Sana. Ananiharibia jina hadi mimi. Mabeshte wangu huko wananiita mimi mtiaji. Ah, zi. Ah, hiyo si shofiti.
Sasa tutamsaidiaje babako?
Ah, wewe muongeleshe.
Usiniambie ameruka Madam Mwamba.
Ameruka Madam Mwamba, si ndio hii nimesoma hapa.
This lady helped us kabisa. Na babako anawezaje kusahau hii?
Ah.
Excuse me. Mpaka iko kwa papers.
Hata huyu PA anajua sasa nini ati amepewa tenda. Hizi ni vitu gani dada anafanya?
PA wake.
Si ndio ati amepewa tenda, si ujiisoma hapo.
Jesus Christ.
Dada na corruption, corruption si fiti.
Lakini wachana na PA. Lakini ngoja kidogo.
Hiyo sio shofiti.
Amerukaje Madam Mwamba? Kama sio huyu madam, angekuwa wapi sasa?
Eh, si ndiye anafikirianga hivyo sasa. Madam Mwamba, hebu angalia. Mimi nimeboeka sana. Hadi sasa siwezi enda kukutana na mabeshte, wananiona mimi mtiaji.
Why it not for this lady?
Ah.
Where would my husband be?
Ah, hii si poa. Si poa mama.
Excuse me. Ulipata wapi hii guy? Mpaka ako kwa papers.
Nimekutana naye tu leo. Si poa.
Oh my God. Sasa hii vitu ya COVID, anajuaje maneno ya COVID babako?
Si corruption, si angalia venye wameandika.
Wow, Major's character, my husband's character.
Hey,
Anyway, this one, Patrick, my son.
mi hapana. Hiyo si poa.
Forget about your father. I know how to handle him.
Ai, si poa. Si poa. Inatuharibia jina kama familia hata.
Wachana na yeye.
Ah, si poa.
Nakwambia Pati, my son.
Si poa.
Ona, hii nita handle. But by the way, how was your day?
Sasa mama, nakwambia mambo ya dad, wewe unasema tena mambo yangu.
Umepata hii nita handle.
Ah. Yo, muongeleshe, wewe muongeleshe.
Pati, where are you going?
Mi nimechoka, wewe muongeleshe.
Kwani imekukasirisha aje? Mambo ya baba ni ya
Ah, hiyo vitu ni si poa, si poa. Mi sijafurahia.
Masai. Masai, kuna watu wanakuja hapa, wanajitanga press.
Sema. Watu. Oh.
Watu wanakuja na makamera kamera.
Si kufinya.
Wakiingia hapa usiwaongeleshe kitu, wacha waende direct kwa mheshimiwa.
Eh. Nisisalimie?
Na nimekuambia usiongee na wao kitu.
Sawa sawa.
Umeshika hiyo?
Anasiki kwani iko nini?
Sawa sawa. Usijali, lakini usiwaambie kitu yoyote.
Eh.
Sawa, wanakuja anytime.
Nifungulie, nifungulie.
Wanaambia kwa mheshimiwa.
Sawa sawa.
Sawa?
Kwani nilikuwa nadhani ni yule mama. Na si mtu ataanguka akikimbia. Kwani iko nini?
Askari, nataka kuona Meja, Mheshimiwa Meja.
Sema anataka. Aonwi, aonwi.
Nataka kuona Mheshimiwa Meja.
Mkubwa ionwi anataka kuona yeye namna gani?
Nani amesema haonwi?
Ilisema mtu isiingie
Hapana, lazima nimuone. Kwa nini nisimuone?
kwa sababu inasema hakuna kuingia.
Hapana, hapana, nataka kuona Mheshimiwa Meja.
Wewe ni mkubwa. Na sasa mimi naeleza wewe mheshimiwa ionwi.
Upende usipende.
Oh my goodness. Angalia ile kinyangalika. Sasa amekuja kufanya nini? Ya. Na ndio masaa imeenda.
Huyu ni Madam Mwamba.
Si huyu atakutwa. Si huyu atakutwa na watu wa press hapo.
Masaa ya press. Ayaya.
Enda umulete haraka sana umtoe huko. Enda umtoe haraka David.
Hey, David, David, David.
Hata kama nitaenda Lang'ata Women Prison, tutaenda huko na mheshimiwa. Sitaki kujua kama yeye ni mwanaume, tutaenda na yeye huko.
Anaenda peke yako.
Toka wewe ni nani Masai? Toka hapa karibu na nini?
Masai, wacha Madam Mwamba, ingia ingia ingia.
Wewe hunijui?
Huyu
Mfungulie.
Wewe hunielewi wewe.
anauliza nani hivyo?
Mfungulie ingie.
Mkubwa inasema
Hebu Devi mwambie.
Ni
Hebu mwambie huyu
acha nifungue,
wacha kusumbua. Fungua, ingia Madam
mimi ni nani?
lakini si unajua
Mwamba.
Hanijui.
mkubwa inasema afungui.
Sawa, wacha ingie.
Nakataa kunifungulia geti ni kama hanielewi mimi ni nani.
Ni mheshimiwa amesema wacha ingie. Karibu Madam Mwamba.
Iambie ipigie mimi simu.
Wacha mambo mingi, fungua mlango.
Lakini wewe unasumbua mimi sana. Ama tueleze mkubwa wewe ikuje hapa.
Fungua hapa, wacha mambo mingi.
Toka wewe, toka Wewe hunijui, toka.
Pole pole Madam Mwamba.
Useless.
Tulia,
Wewe kwenda.
Anaweza siwa abia hii.
tulia, tulia madam.
Huyu hanielewi.
Hujui mimi ni nani? Mama inajifanya hapa iko na kisirani hapa, sijui inatoka pande gani. Wewe, unajua hujui unacheza na hero. Ataonyesha wewe adabu. Nani hii anashinda hapa akisumbua sisi? Atasumbua sisi, atasutuka sana. Anajua anacheza na Masai hapa hivi hero.
Nitakuwa.
Oh, Madam Mwamba,
Yes.
Ni mgeni wa mheshimiwa na ako na haraka sana.
karibu sana. Okay.
Karibu karibu.
Thank you.
Karibu sana.
Mheshimiwa. Ndio huyu hapa. Hapa.
Madam Mwamba, kwa nini anaipigia masimu mingi?
Yes, mheshimiwa.
Simu yangu ni call center.
Nimekutafuta sana sana, nimekupigia simu kabisa.
Ili nikulipe deni yako eh?
Nimejaribu sana kukupata. Ili hapa na mheshimiwa hakukuwa na shida vile, lakini mambo yangu imeharibika.
Ili nikulipe deni yako eh? David.
JK huku ameniharibia mambo.
Madam Mwamba. Kuja Madam Mwamba. Iko sawa sasa, nisha sort. Wanaweza ingia.
Sawa.
Akisema vile, na ni yule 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 aliyesema vile.
Mheshimiwa Meja.
Hello Masai.
Mzuri.
Tumefika.
Eh.
Habari yako?
Mzuri sana.
Oh, okay.
Eh.
Tulikuwa tumepewa appointment, sasa tunakuja. Mheshimiwa yuko.
Oh, ni nyinyi niliitwa press.
Mhm.
Oh.
Okay.
Iko.
Na nikuulize swali, unaweza kuwa unamjua huyu mama?
Inaweza enda. Eh. Hii.
Mm.
Hii. Sasa mimi niliambiwa nisiongereshe nyinyi.
Mhm. Usituongeleshe?
Eh.
Kwa nini?
Ni mkubwa ilisema.
Kwa hivyo unamjua?
Hapana, nyinyi endeni tu. Yeye itaeleza nyinyi kama inajua yeye.
Hajawahi kuja hapa hivi?
Asijai, enda tu. Endeni, enda.
Okay, sawa.
Eh, enda tu.
Asante.
Oh, karibuni, karibuni. Yes.
Karibuni.
Asante sana. Mheshimiwa Meja, you called us and we are here.
Indeed, I called you following the allegations that you have in your newspaper today concerning my involvement with David, my PA, and a certain lady, I even don't know whom she is, in the name of Madam Mwamba.
Okay. Yeah. Mm-hmm. Okay.
These allegations are false, fictitious, and I deny totally. They are uncalled for, they are meant to besmirch my name, and I will not accept this. And I have called you because you face a risk of being sued. Number one, I want to say that this is malicious, uncalled for, intended to hurt my reputation and put my name into disrepute. Yet I'm a man of repute. Mimi sio mtu namna hiyo wa kupakwa matope na kila mtu. Sasa kama hapa mnakuja kupiga mapicha ya PA mnamweka hapa na anajulikana ni wangu, ni wa Mheshimiwa Meja. This is calculated, it is aimed, I have no doubt, it is aimed kuniharibia jina 2022. Na kwa sababu iko hapa, mnafikiria mtanitafutia cheap politics za kunimaliza, propaganda ambazo hazina miguu, hazina sio za misingi. And let me tell you, I'm not going to take this lying low. Sitakubali.
What about Madam Mwamba? Do you know her?
I don't.
But kunasemekana kwamba yeah, ana own a tender ambayo inasemekana kwamba wewe ndio ulimpea.
And why would I? Why? Nani?
Wewe Mheshimiwa Meja.
Ngoja niwaulize hawa watu jameni. Nikuulize, Mheshimiwa Meja na tenda zinatokana na wapi? Let me tell you, mimi sihusiki kamwe na issuance of tender. Tenders are issued by mother ministries. Nimesema hii mara mingi, ninarudia, sijui kama mna wax kwa masikio. I don't know. Ni kama mna wax, ni kama hamuelewi, ni kama hamshiki, ni kama you are just bent. Sasa angalia, mlienda kupea hata PA wangu, sijui ni nini mlimpea. Whether you dragged him, ndio atoe hii maneno yote anatoa.
But Madam Mwamba deposited some million of money in your account.
What is wrong with that? If she does business with Mheshimiwa Meja in her companies, I have a conglomerate of businesses and I don't know and I don't have even the idea who does the banking, who do not bank with us, and who operates this account. You better ask the accountant.
Are you business partners with Madam Mwamba?
See, that is a fallacy. I've just told you I don't know her. Then how can we be business partners? How? If you have got time to waste, I can only tell you to go and amend your story and withdraw this. If I don't receive that apology, if it is not forthcoming within 2 days, I'm going to sue you and get out of my office. If you have got no any other important question to ask me, get out. Please, please get out. Thank you, thank you, thank you very much.
Oh, you are done?
Yeah, we're done.
Yeah, okay.
Do you know this lady?
Oh, Madam Mwamba amekuwa hapa some minutes.
Yes.
Wewe, simemalizana mheshimiwa. Just leave, please. Just leave.
Okay. Can I use your washroom, please?
Of course, madam. It is just there.
No, madam. Madam. Hicho iko out of order, but teremka hapo chini will be helped. Sawa.
Okay. Thank you so much.
Wewe uko wapi? Toka. Si utoke hivi na uchukue handbag yako. Leta hizo mikono. Wewe na mambo yako ya kukosa kunyamaza hata tulia. Sumbua sana. Wewe kelele kelele mingi. Chukua handbag yako. Na umesikia venye mheshimiwa amesema, ukikosa kunyamaza, hii mdomo yako, ukikosa kunyamaza, eh? Usinisumbue hapa wewe. Umesikia?
Hii ndio kunyamazishwa, kufungwa, kufungiwa choo na kufungwa mpaka mikono.
Na nimekuambia ukikosa kunyamaza wewe, ukikosa kunyamaza makuu makuu itakupata wewe.
Sitanyamaza. Sitanyamaza. Kama hii ndio kunyamazishwa, sitanyamaza.
Hebu toka ujipe shughuli.
Kufungiwa choo na kufungwa mikono ndio ninyamaza, sitanyamaza.
Toka ujipe shughuli. Hizi vitu zako huku na tu. Hebu tuende, toka, toka ukiwa.
Na sitamalizana na mheshimiwa.
Wachana na mambo ya mheshimiwa, toka uende na uende kabisa. Na nikisikia ukiongea mambo wewe, juu juu kunyamaza. Nini nakushtua na wewe? Wacha kujifanya umeshtuka.
My God.
Ni nini mbaya?
All along madam amekuwa hapa.
Kwa hivyo na nakwambia hivi Faith, hiyo mambo ukaiongea mahali utajua wewe ni nani.
Hata wewe tuachishe.
Na kwanza goja, ni mambo gani ulikuwa unaambia ati press ati Madam Mwamba alikuwa huko?
Hata wewe umekuwa too much.
Eh?
Kwani
Kwanza unajua mheshimiwa
Eh? Nini hiyo nimesikia? Ati umeambia watu wa press nini? Umewaambia nini? Hii ni nini David? Amemwambia nini?
hata ndio namuuliza kwa nini useme hivyo Faith?
Are you a shareholder here? Unajibu maswali. Nilikutoa huko kwenye mapipa. Sasa umekuwa mtu umerembeka mpaka umekula, umenona, umefura.
Faith haki.
We. Tangia lini Faith ukawa ni wewe wakili wa Mheshimiwa Meja? Ni wewe unajuaga watu wangu kule wako na hawako, na ni wewe unawajua na waelezea.
I'm sorry.
Tangia lini? Ulikuja hapa ukiwa na matuta. Sasa angalia vile umerembeka. Umerembeka kiasi ni kuvura kuvura tu, umekula maji hapo, umevura umevura, umekuwa managing director.
Faith.
We! David,
Nifanye?
angalia huyu.
Boss.
Deal with her.
Wacha nitamwambia.
I'm sorry, boss.
Deal with her.
I'm sorry.
Faith,
Nini?
I'm sorry.
Faith, tulia, tulia, tulia.
Deal with her.
Ngoja, ngoja, Faith.
Boss, I'm sorry.
Wacha mambo Faith. Tulia, tulia. Fanya aje, Faith? Unajua mheshimiwa akiwa amesema hivyo, itabidi kwanza uende, lakini si unajua mimi ni mtu wako, nitaongea na yeye.
What am I going to do now?
Nitaongea na yeye, lakini ikiwa imefika hapo unajua hakuna kitu naweza fanya sasa. Wewe amka.
Nitaanza wapi?
Amka, amka. Goja. Faith. Faith. Nakwambia aje nitashughulika hiyo maneno.
Unaniambia hivyo sababu wewe uko job. Mimi sasa nitaenda wapi?
Nitashughulika hiyo maneno.
Nitaanza maisha wapi?
Faith, sasa akiza rudi hapo tunaambiana nini? Si uamke, utashughulika hiyo mambo. Amka Faith, wacha mambo mingi. Wewe utaleta mambo huku sasa wewe. Ah, sasa hii ni nini sasa? Wewe wacha mambo Faith. Ni nini? Kwani wewe ndio wa kwanza kupoteza kazi? Sasa utafanya hii mambo ya escalate. Sasa huu ni nini wewe? Shida yako ni nini? Amka bwana, wacha mambo. Hebu amka. Wacha kwanza nione mheshimiwa mahali amefika.
Wewe Mose.
Kanini? Eh?
Sasa
Umenyamaza nyamaza tu hapa, hata nilikuwa nadhania unafinya kakitu.
nakwambia kuchapa kazi nachapa huku man.
Kumbe ni vyombo tu unaosha hapa.
Inabidi lazima ning'arishe na si unajua bibi ya mhesh penye anakuanga by the way.
Lakini hiyo mama kweli ni kama anakuwaka amemeza sijui nini, pilipili ama chura.
Mama tu anakuanga kama amemeza pilipili 24/7.
Lakini Kanini, unajua mheshimiwa angefaa wewe mtu kama wewe. Mtu wa bidii, mtu mwenye
Kitu kaa hiyo. Lakini ni mzee sana. Huyo mzee anapeleka naye wapi?
lakini angekuoa mimi ningetoa wapi bibi? Wewe.
Wewe sasa tunapeleka naye wapi? Ofisi wewe ulisema mheshimiwa Meja nataka ni mzee.
Nilikwambia usidharau kazi ya mtu yenye anafanya. Unajua leo si kesho na jana si leo.
Sasa wewe nilikwambia hata kujilisha imekushinda.
Sasa umeanza matusi. Sijakuja matusi Kanini, nimekuja kwa uzuri, sawa?
Lakini nakwambia kwa hii nyumba mpya sisi tunapimiwa maji. Yaani wewe
Alafu nikuulize umeonaje haka compound? Yaani tutakuwa tunahama tu kila wakati. Tukisikia tu kuhama tunahama.
nakuambia basi kuhama tu. Uliona venye tulihama, tuliacha kila kitu.
Ni pesa. Nakwambia pesa inaweza ng'oa mlima bwana.
Yaani mimi nasema tu hata kama angeniambia tu nini bebe hizo vitu nipeleke kwetu.
Unajua nilikuwa nataka kuacha kazi.
Ulikuwa unataka kuacha kazi alafu kule nini uje afadhali hapa hivi utakula.
Nilikuwa nataka niwache kazi alafu nichukue ile vitu. Unajua ile vitu tu ingetosa, ningeuza tu hivi.
Eh.
Kanini ningekupeleka Western.
Wacha.
Hata juzi nimeongea na mama nyumbani. Akaniambia, oh, nikamwambia mama nimepata bibi hapa, msichana mzuri sana.
Eh. Ah.
Msichana wa bidii nitakuletea.
Mzuri nakaaje?
Nikamwambia kitu kidogo ni kama ringo tu kadogo lakini kataisha.
Mchezo wa siasa ni mtamu sana. The players of politics ndio wale wale. Wacheza siasa ni wajanja sana. Tukutane na politics na policies. Tukutane na politics.